Hapo nirudishe kwa.
Ukipita.
Yule mzee anayepanda kule juu yule.
Papa
Yule ambaye yuko na begi mgongoni.
Amevaa sare kama ya huyu. Sare ya blue. Mwende mbio baba.
Wafanya nini? Wafanya nini? Wafanya nini?
Wanaenda muita musika ndani. Basi mtaenda nani atawatolea? Nani atawatolea? Mpaka yeye peke.
Ilikuwa milango miwili.
Ndio na nani usaa mjini kambini nako watu wameshajitahidi.
Sogea hivi. Acha mtu mmoja ashike. Naongelea miguu yako. Sogea.
Demaisogea juu hapa paso miguu iko inaonekana kwa hicho.
Bofu. Sogea kwanza.
Mama, hamna dola humu.
Eh.
Kuvaa kwa haraka sasa.
Nyesha ni nini? Mimi. Twende hivyo hivyo. Twende hivi. Jamani, mpokeleeni hii simu. Yaani simu unajua simu sijui kama ni.
Utavalisha hapo hapo. Sawa.
Tena unaongeza kiatu tu kwanza hatari.
Kokote huko. Ndio. Kidogo. Twende kidogo. Sawa haya.
Na wewe unapiga picha. Sawa.
Sogeza. Sasa mnyanyue hichi hapa chake, si ndio? Mnyanyue na mtu kule chini. Baadaye
Tumia hii sasa.
Mungu Baba yetu, imani ya Mungu itakwenda kuhifadhi kila jambo tutakalotenda lipate na kama kambi yetu kuinuka vipingamizi, tunavilaani katika jina la Yesu.
Valente. Sasa mtu watu.
Inachoka hivi.
Tomangosa ngombele ombele biwatele cha tomangosa ngombele.
Ana batozo mbele watu tontisha ngombele to
Ile bakuya ruje.
Eno eba soda.
Tomangosa ngote ya avance.
Oh, village. Oh, village. Reto como te.
Iboye ale ngombe. To sasa mambo ya zinya.
Maosa na hadi baba ngwendela lobo.
Na wewe ndo jirani.
Shukeni kwanza huku nyinyi mula tomo wasura yangeno le mmo.
Maita ya
Balombele ngweta. Tonde.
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 Tutushileke mpaka muzo.
Kwanza
Tutushingoe mpaka muzonde.
Tonde o. Sisake olane. Tonde. Tonde.
Hotuba ya familia. Hotuba kutoka familia.
Mibwechi Miomo. Hii ni hotuba au historia ndogo ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Tantine Sada. Marehemu amezaliwa hapo Kongo, Katanga, Baraka huko kwa wenye wanaishi upande wa Baraka. Marehemu amezaliwa mwaka 1984. Mama yake anaitwa Echa Magdalena. Baba yake alikuwa anaitwa, samahani kidogo, Jesus, alikuwa anaitwa Shabani. Marehemu alikuwa ni wa jamaa ya Wafureru, yaani kabila yake alikuwa Mfureru, ukoo wake Bahamba. Marehemu pia alikuwa ni mcha Mungu, alibatizwa hapo Lugufu, pia akapata baraka ya kuwa mwanakwaya. Pia marehemu amefanya kazi wakati alipoingia kambini, ni kazi moja kubwa aliyoitenda ilikuwa ni kazi ya usungusungu. Magonjwa yaliyomchukua marehemu, marehemu ameumwa muda mrefu, na kama familia walijitahidi, pia hata shirika ilijitahidi, tunashukuru kwa hilo. Ameenda Bugando mara kadhaa, lakini kwa mara ya mwisho waganga wakamwambia hatujatambua ugonjwa wako, kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani na uendelee kupata hata matibabu kupitia watumishi wa Mungu. Na hapo ikafika tariki 29 mwezi wa 6 huu mwaka huu, marehemu akatoweka duniani, akatuaga, akafariki. Marehemu kwa ufupi ameishi miaka 38. Ameacha watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike na mjukuu. Kwa hiyo kwanza tunasema kwamba tunaomba maombi yenu Kutokana na kupotea kwa marehemu, sio kwa kawaida, kwa sababu imetokea muda alikuwa amebandikwa kwa ajili ya kusafiri ili kuondoka kwenda Canada. Lakini hiyo hiyo siku Mungu akasema hauwezi kutoka hapa, utabakia hapa. Kwa hiyo watoto wamechukuliwa, lakini wamechukuliwa kwa muda tofauti. Na ijapokuwa hivyo, mtu kuondoka kwa mila na desturi zetu sisi watu weusi, mtu kuondoka na kuiacha maiti ya mama yake ikiwa ndani ni jambo ligumu sana, na ndiyo maana tunaomba mtusaidie kwa maombi, kutufariji, kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu. Bwana asifiwe. Pia tunakuja kwa wanajamii wote, tunaomba tuwashukuru kwa sababu mmetuonyesha matatizo ambayo tumeyapata sio yetu tu. Matatizo tuliyoyapata yamewagusa na kutuonyesha kwamba mko bega kwa bega na sisi kwenye matatizo yetu. Kwa hiyo tuseme kuanza kanisa, jamaa, ndugu na marafiki, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa matatizo haya yalitukumba, kwa sababu mmekuwa na sisi bega kwa bega. Na pia Mungu akisaidia, siku ya Jumapili tunaweza kutandua msiba. Bwana asifiwe. Kwa
Bishitena kwa tabili binwa otomwele wenu tombwele mlokonyo angeotenda chechi mbwele tochi ni onde niteleche alondo amweko biwapwe shaba ambibamanga. Maekia bapakana na bateleshito
Sale sale.
Otalo ongeza
Okalo ole washibunde bino bitolo ono. Nde bano batai bashingele.
Ale tomwe. Tamanda pinya maoto. Mbele live bino.
Ungesimama sasa.
Kichola. Chochola kadi ni bule kadi. Sala kichola lao na manga. Ah. Ni ongo mondo mone.
Tantine. Mama Kamanda, niko naumwa.
Na
Naambia hapana Tantine, haujaumwa. Tantine. Tantine.
samahani kidogo.
Mama niko naumwa, hapana mama, mbona?
Samahani kidogo.
Bado hawajamaliza.
Balonde bimubiliki yani ubanda na biliki bibe ule bimu bibe ulo bingi ulo bingi mbake yashu yana ulo biliki bula mbake
Yano tufari.
Kene mandevu. Uko eko baba. Bwana, twendeni kwanza hapa.
Wewe hata kupalilia ya mtoto yaani hivi ndio unakumbuka kama mtoto wako anakuaga eko. Sura kama kikwanga.
Wala mmo. Ole yale mbo chile lale o lale o.
Mina kama yake bora.